Na mtazamaji, mpango wa serikali wa kupunguza gharama ya chakula cha mifugo kupitia uagizaji bila ushuru wa mahindi ya manjano umeleta matumaini kwa wafugaji.
Na Serfine Achieng’ Ouma ameandaa taarifa kuhusu wafugaji na washikadau katika sekta ya chakula cha mifugo kuhusu mikakati ya kupunguza bei ya chakula cha mifugo nchini.
Josephat Kamau ni mfugaji katika kijiji cha Ngaru katika kaunti ya Kirinyaga. Anatuonyesha banda lake la nguruwe ambalo lina nguruwe wachache kuliko hapo awali. Ni mradi aliyoutegemea kwa miaka mingi, japo sasa amelazimika kutafuta njia mbadala ya kujikimu kutokana na bei ya juu ya chakula cha nguruwe.
Nilikuwa mkulima wa nguruwe, lakini kwa wakati huu chakula imekuwa na bei kali. Ile gunia tulikuwa tunanunua 1,000, 1,800, sasa iko 3,800. Sasa tunaenda hasara.
Huenda masaibu yake yakapungua iwapo serikali itatimiza ahadi ya kuruhusu uagizaji wa mahindi ya manjano bila ushuru.
Tutakuwa tunaagiza yellow maize duty free, na tumekubaliana na wizara ya kwamba tunataka kupunguza gharama ya chakula ya mifugo yetu.
Mpango huu ni afueni kubwa kwa watengenezaji wa vyakula vya mifugo nchini Kenya ambao wamekuwa wakiitaka serikali kuwaruhusu kuagiza mahindi ya manjano kutoka nje ili kupunguza kupanda kwa bei ya vyakula hivyo.
We had a crisis of lack of raw material for the animal feed industry. We didn't have enough maize in the country because of the situation that prevailed. The raw rains and the harvests were low.
Kenya imekumbwa na uhaba wa chakula cha mifugo kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, COVID-19 na vita vya Urusi na Ukraine.
Feed constitutes to up to 70% the cost of production in the farms, in the livestock industry. So the price of maize coming down or stabilizing ensure that the farmers are cautioned and our production cost for us millers is also stabilized and remains reasonable so that we can continue giving the same benefits to the farmers.
Serfine Achieng’ Ouma, Runinga ya Citizen.